Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kufundishana juu ya ndoto aina nne na maana zake. Ndoto aina nne. Kuna aina kuu nne za ndoto. Inawezekana huwa kila siku unaota, lakini hujui unaota ndoto ya aina gani na ni mambo gani ya msingi ya kufanya. Watu wengi hapa duniani hatusikilizi ile sauti ya Bwana kwa sababu hatujui ni nini Mungu anasema kina maana gani na kitatusaidia nini. Ndoto aina ya kwanza ambayo nataka nikwambie ni ndoto za kawaida zinazotokana na mawazo yetu. Huwa tunasema our subconscious mind dream. Aina hizi za ndoto zinahusiana na pale tunapokuwa tumelala, lakini kuna viashiria ambavyo tuliviona, tulivitizama, tulivitumia. Nikiwa na maana gani? Labda kabla ya kulala ulikula kitu fulani, na hapo hapo usiku unaota unakula kitu hicho hicho mahali hapo hapo na watu wale wale. Au inawezekana ulikuwa unaangalia makatuni, usiku unaota makatuni yale yale. Au ulikuwa unazungumza na mtu usiku ule unafanya yule yule, unashangaa unaona ukizungumza naye tena kitu kile kile. Sasa hayo ni aina ya mawazo ambayo tutasema ubongo ulitunza, kwa hiyo unafanya ile generation ya kufanya analysis. Na hiyo ukisoma kitabu cha Mhubiri 5:7 anakuambia hivi, kuota ndoto nyingi na maneno mengi hayana maana. Mhubiri 5:7. Lakini ndoto ya pili tunasema ni ndoto za kinabii. Ndoto za pili nimesema ndoto za kinabii. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16 inasema, kwa maana Mungu anaweza kunena na sisi kwa mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa mtu hajari, katika ndoto, katika usingizi, katika maono. Na hapo ndipo anafunua masikio yako na kutia muhuri mafundisho yako. Na kuna watu wengi sana kwenye ndoto wamezungumza na Mungu. Wa kwanza tunamwona Yusufu akizungumza na Mungu kupitia ndoto alipoona nyota na mwezi vinamuinamia. Kuna mwingine ni Daniel. Hawa watu ni watu maarufu na mashuhuri kwenye maandiko matakatifu ambao walikuwa ni wataalamu wa ndoto ambao Mungu alikuwa amewapa neema na kibali. Lakini pia tukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 tunaangalia Yoel na Petro pia wanaoneshwa ndoto. Lakini pia tunaangalia maonyo ambayo yalitokea kwa Mungu na watu wake kwenye Biblia. Tunaona Abimelech akionywa na Mungu juu ya mke wa Ibrahim, Mwanzo 20:1 mpaka 8. Tunaona kufunua hatima na wito wa Mungu kwa watu, Yusufu alifunuliwa, Mwanzo 37:5 hadi 10. Tunaona kutolewa kwa karama ya kiroho na uwezo, hususani karama ya hekima na maarifa. Tunaona Suleiman kwenye kitabu cha Mfalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5. Lakini kuna mbinu za utoaji alipooneshwa Yakobo akiwa amelala kwenye Mwanzo 31:10 alivyosema kwamba basi kila nitakachokipata nitakutolea fungu la 10. Lakini kuna ishara ya uwepo ngazi ya Yakobo kwenye Mwanzo 28:15 na mwongozo Paulo kwenye Matendo ya Mitume 16:9. Mke wa. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Na mimi mke wangu huwa anaota ndoto na mimi naota ndoto. Kwa hiyo tunakuta muda mwingine Mungu anakuwa anakuonesha juu ya vitu tofauti tofauti. Lakini aina ya tatu ya ndoto ni ndoto za nafsi. Ndoto za nafsi ni ndoto za aina gani? Hizi sana sana ni ndoto ambazo zinazungumzia hisia zako, zinazungumza mitazamo na imani. Na ndoto hizi sana sana zinakuwa zinagusia hisia. Ulishawahi kuona labda unacheka ndotoni, unafurahi ndotoni, au ulikuwa unacheza ndotoni, au unarukaruka, unashangilia. Hizo ni ndoto za aina gani? Hizi ni ndoto zinaitwa ni ndoto za nafsi. Ina maana, kumbuka, nafsi ya mwanadamu imejumuisha vitu vikuu vitatu. Ina hisia, ina maarifa, lakini pia ina akili, maamuzi, hisia. Kwa hiyo hizi ni ndoto ambazo zinalenga sana sana kutengeneza nafsi yako. Ndio maana Mungu anasema furahini, nasema furahini siku zote, nafsi yako ifurahi. Kwa hiyo hapo Mungu anakuwa anakuonesha labda ni kitu gani ambacho kinatakiwa ukifanye, lakini pia anaweza aoneshe hali fulani ambayo ipo inaendelea kwenye maisha yako. Labda kwenye ulimwengu wa kawaida unaona uko kawaida, lakini ndotoni unaona unalia. Kwenye ulimwengu wa kawaida unaona kama una majonzi, ndotoni unaona kama unacheka. Sasa hichi kinaweza kikusumbue, lakini Mungu anakujulisha nafsi yako ni nini kinatakiwa ili uweze kuishi kwa furaha au uweze kuondokana na changamoto. Lakini ndoto za aina ya nne ni ndoto za vita ya kiroho. Ndoto za vita ya kiroho zinatofautiana pia. Kuna vita ya kiroho, kuna ukandamizaji wa kipepo na ndoto za utambuzi. Nikianza na vita ya kiroho, ukisoma Zaburi ya 4:8 anakuambia katika amani nitalijaza na kupata usingizi mara, kwa maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Kwa hiyo vita ya kiroho ni ile ndoto ambayo inakuonesha ni mapambano ya adui yanayotaka kuangamiza. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji upambane kiroho ushinde. Kusoma kitabu cha Waefeso 6:10-20 anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hata kuangusha ngome. Lakini ndoto hiyo hiyo kwenye vita ya kiroho kuna ukandamizaji wa kipepo. Ukisoma Zaburi 91:5 inakwambia hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Je, ulishawahi kuona unataka kuchomwa ndotoni? Ulishawahi kuona unachomwa kisu au unapigwa risasi? Ni nini uliona? Hiyo hayo yanakuwa ni mashambulizi ya kishetani kwa ajili yako au ya kizazi chako. Ina maana ni adui anayetaka kukuangusha. Lakini pia na wewe mwenyewe unaweza aidha ulijihusisha na uchawi, ushirikina, kutafuta dawa za kichawi, ina maana ikaja kukuletea majanga pia. Lakini tatu pale pale kwenye vita ya kiroho, ndoto ni ndoto za utambuzi. Ina maana ukisoma kitabu cha Yohana 4:4 inakwambia ninyi watoto wapendwa, mwatokana na Mungu nanyi mwawashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Ni hapa pia ukisoma Ayubu 33:14-16 inatuonesha wazi wazi kwamba Mungu anavyoweza kunena na wewe ili kwa ajili ya kuja kukuokoa. Kwa hiyo ndoto hii ni ya kutambua wewe ni nani katika Kristo, na hapo ndipo utaweza kugundua ni ndotoni unaona wewe ukiwa labda unamshinda mchawi, wewe ukiwa unashangaa unamshinda adui. Kwa hiyo utajigundua kwamba kwa sababu ya ulokole ambao ninao, kwa sababu ya Kristo ambayo yuko ndani yangu, sikushinda kwa akili yangu, bali yuko Mungu mbinguni, yuko Yesu Kristo mbinguni, yupo Roho Mtakatifu ndani yangu ambaye amenishindia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuna vitabu vya ndoto, lakini pia kuna vitabu vya maono, kuna vitabu vya kuweza kukusaidia kiroho na kukujenga kuliko kawaida, kushinda nguvu za giza, kujua wewe ni nani na unataka kufanya nini hapa duniani. Kuna vitabu vingi sana hivyo vya kiroho na ndoto. Kuna vitabu vya mahusiano, ndoa yako inataka kuvunjika. Watu wengi, ndoa nyingi zimerudiana kirahisi tu, ambao nimewakochi na nikuwafundisha. Lakini watu wengi pia wamepata wake au waume kirahisi sana bila kutumia nguvu kwa mafundisho yangu na vitabu vyangu. Lakini pia watu wengi sana wamepona maumivu ya mapenzi na kuanza kuvutia kirahisi kwa jina la Yesu hapa duniani kwenye maisha ya kila siku na maisha ya mahusiano. Lakini wengine pia wameanza kuwa matajiri na watu waliofanikiwa sana. Leo ukiamua kuchukua hatua na kututafuta, na kupa uhakika utapata ushauri, lakini pia utapata vitabu na maisha yako, mimi nakupa uhakika hayatobaki kama yalivyokuwa. Usiache pia kutuma maombi 12 ili Mungu wa mbinguni ajibuye maombi, atakujibu, atakutendea. Maandiko yanasema ombeni na aminini utapokea na atakuwa ya kwako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Marko 5:25 mpaka 34, mama aliyetokwa na damu miaka 12 akatamka moyoni mwake akasema, nikigusa tu pindo la Yesu nitapona. Alipofanya hivyo ile damu ikakauka. Na wewe leo ukichukua hatua ya imani leo, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, in Jesus mighty name. Amen. Shalom.